Ile meeting ilikuwa Mlimani Kakamega.
Western. Anza ya Kakamega.
Do you know what chenye Ruto aliongelesha watu wa Mulembe? Aliwaambia, for now nyinyi ndio mko na possibility ya kukuja kuchukua hii kiti. Why? Tunakuja, mimi kama Ruto nataka ku make sure hii kiti nikitoka, I'm the first kusimama kama vice president na nikachukua kiti. And I want to be the first one to make sure hii kiti ijarudi kwa Mkikuyu ama Mkale. I want to make sure imeenda to another tribe ambayo si Mkikuyu na Mkale. That's what Ruto said. And then ndio maana mimi nikikuja kuambia ndugu zangu, ikiwa Musalia na already Musalia ako na linkage fulani na hao watu Wakale, ikiwa Ruto by 2032 tutakuwa naye intact, and then akuja tuambie kulingana venye game inacheza na yeye ako kwa government, akuja aseme nimeona Musalia anaweza sukuma hii gurudumu. Already support ya Mkale 100% tuko nayo, unanielewa? 100% tuko nayo. Sasa tunakuja kwa yetu ambayo haielewekani, unanielewa?
Uko na 20% yenu.
Yenye haielewekani. And then tutakuja kama sisi sasa watu wa Mulembe, tutajiona ndugu zetu ni nani wamesimama, unanielewa? By that time ni nani watakuwa wamesimama?
So Ikolomani wewe unataka unapigia kidogo tu.
Na susikie naongea namaliza, alafu uongee. Si mumeniambia niwaeleze?
Ita wengi, ita wengi. Ita watu wengi bwana.
Wacha malize.
Chukua mic, chukua mic.
No, mimi nataka kuwaeleza.
Chukua mic, chukua mic.
Lakini swali lazima tumuulize.
Na Mr. Mandefu, habari yako?
Anza fresh.
Anza fresh.
Lazima tumuulize swali.
Anza fresh.
Lazima tumuulize swali.
Anza fresh.
Sasa
Anza fresh.
Kwanza hapo Ruto alisema.
Anza venye ulikuwa na